Ni wakati mwingine tena tunakutana baada ya kuweza kukutana muda si mrefu kwenye uchambuzi mbalimbali, lakini this time around nikasema hapana, hebu kwanza ngoja nipitie wachambuzi wamezungumza nini, watu mbalimbali wamezungumza nini baada ya matokeo haya ambayo wameyapata Dar es Salaam Young Africa dakika 90 dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Jamhuri, miongoni mwa vile vipolo ambavyo Dar es Salaam Young Africa inaendelea kuvipambania. Sasa kuna kauli mbalimbali, kuna watu mbalimbali pia, na nikwambie tu kwamba baada ya kumalizika kwa mechi basi interview zikawa zinaendelea, mashabiki wa Yanga wakawa wanaendelea pia kutoa ya moyoni, Ali Kamwe msemaji pia akawa pia anaendelea kutoa ya moyoni. Ambokile tunamfahamu chuma cha Mjerumani pia naye ni mtu ambaye ametoa pia ya moyoni baada ya hiki ambacho kilichoweza kutokea katika matokeo. Sare tatu mfululizo wanapata Dar es Salaam Young Africa na alama tatu katika michezo mitatu. Ali Kamwe amezungumza baada ya kutamatika kwa mechi na akaongea vitu vingi sana. Nataka uweze kusikia hapa kile ambacho amekizungumza Ali Kamwe baada ya kumalizika kwa mechi na sakata hili ambalo linaloendelea hivi sasa kumuhusisha Diarra ni moja stori kubwa sana ambayo kwa sasa hivi ukipita kwenye mitandao mingi sana ya kijamii basi lazima ukutane na stori ya Diarra. Diarra stori yake kwa siku ya leo amevunja record. Na kwa nini amevunja record? Kwa sababu amefanya tukio ambalo sio la kiungwana baada ya kumalizika kwa mpira, lakini pia hata kabla ya kumalizika kwa mpira ametoa malalamiko Diarra namna ambavyo anaona hajatendewa haki katika kupata maamuzi. Tumsikilize Ali Kamwe hiki ambacho anachokizungumza baada ya kumalizika kwa mpira, halafu tutaendelea pia tutamsikiliza na Ambokile chuma cha Mjerumani kuona zaidi ambacho amekizungumza. Huyu hapa Ali Kamwe anazungumza.
Tumepata sare ya tatu nafikiri mfululizo, na si matokeo mazuri ambayo tumeyapata leo kwa nature ya mechi ilivyokuwa, kwa namna ambavyo mpinzani alikuwa toka dakika ya kwanza. Hii mechi tulistahili kupata matokeo mazuri, lakini football kunatokea hizo moment, kutokea moment ya kona dakika za mwisho wameweza kuitumia vizuri. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, hakuna injury yoyote kwa upande wetu. Ni nafasi sasa ya viongozi wa klabu yetu ya Young Africans Sports Club. Imeshamalizika mzunguko wa kwanza, wakaketi chini kufanya tathmini ya timu kwa mzunguko wa kwanza, alafu kuangalia kama kuna maeneo ya kuboresha kwa mzunguko wa pili, basi maeneo hayo yafanyiwe kazi, kwa sababu kwa mwenendo huu wa kupata sare mfululizo si mwenendo ambao unakupa picha nzuri kwa timu ambayo inataka kuwania ubingwa wake. Sisi ni mabingwa watetezi, lazima tuwe na hizo character za kuweza kuwa na ushindani wa kuweza kutetea ubingwa wetu. Ukiangalia tuna drop point katika michezo ambayo huwezi kuitarajia, na sio kwamba wapinzani wanacheza to the level ya kutusumbua. Ni mistake kidogo kidogo inatokea na moment zao wanaweza kuzitumia na kupata matokeo mazuri. Kwa naamini haijakuwa bahati nzuri kwetu, nafasi ya viongozi sasa kwenda kuketi chini kufanya tathmini ya timu. Bado tuna faida ya pointi moja kileleni kimahesabu, lakini tulikuwa na faida ya kuwa na pointi 4, 5, 6, lakini tumeangusha pointi wenyewe. Kwa naamini kuna nafasi ambayo viongozi wataketi na watafanya tathmini ya timu.
Umeridhika na performance ya wachezaji bila shaka?
Wamejitoa sana. Kuona mechi ilivyokuwa, pitch ilivyokuwa, wamepambana sana. Ziko chance ambazo zilikuwa clear tungeweza kufunga, lakini ndio football. Kuna siku mnaamka vibaya, mnakosa kuzitumia hizo nafasi, wanatumia wenzenu. Sio kwanza nafasi kama mbili tatu hivi za kuweza kuiua hii mechi, lakini hatukufanya hivyo mpaka dakika ya mwisho wamerudi mchezoni, wamepata kona, wameweza kufunga goli lao. Kwa hiyo ni matokeo ambayo naamini yameumiza wanayanga wengi, matokeo ambayo yametutibulia sikukuu yetu leo, lakini alhamdulillah tuna nafasi ya kwenda kufanya tathmini ya timu. Kila unaopata anguko ni nafasi ya kujitafakari na wapi utainuka tena.
Ni sehemu gani sasa ambayo mnataka kunaamini kufanyia tathmini? Eneo la beki, la ufundi ama wachezaji?
Tunakwenda kufanya tathmini ya timu nzima. Tathmini ya timu kwa maana ya kuangalia kwa huu mzunguko wa kwanza, kwa michezo ambayo tumecheza mpaka sasa hivi, kama kuna shida, shida iko mahala gani? Kama kuna mahala pa kuimprove ni mahala gani? Pale ambapo viongozi wataona kwa nafasi ya kuimprove kwa wakati ambao tuko nao, wataenda kuimprove. Mimi naamini Tuna nafasi ya kufanya vizuri bado msimu huu, lakini kuna tathmini inabidi ifanyike kwa ajili ya kurekebisha baadhi ya vitu kwenye timu.
Kwa wale ambao wanasema pengine kocha mbinu zimeisha na kikosi kinampalia, unawaambiaje?
Tuwape nafasi viongozi wafanye tathmini. Hayo ni maoni na hayana shida, yaendelee kutolewa, lakini tuwape nafasi viongozi wakafanye tathmini. Mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anaweza kuangalia na akatoa maoni yake, na viongozi pia wanaangalia, watakuwa na nafasi ya kufanya maamuzi. Uzuri wanachama hawa walipiga kura wakachagua viongozi kwa ajili ya kufanya maamuzi. Kama kuna shida mahala ambapo natakiwa ifanyiwe maamuzi, mimi naamini viongozi watarespond haraka sana kufanya maamuzi inshallah.
Unaongeza pressure kiasi gani kuona?
Naam, huyo ni Ally Kamwe amezungumza. Ukiangalia namna ambavyo Ally Kamwe anazungumzwa, tayari ni kama vile yeye mwenyewe ameshakata tamaa. Amekata tamaa ya kuona kwamba kulikuwa na gaps kubwa sana la alama zaidi ya 3, lakini leo tunazungumza kwamba ni alama moja tu ambayo ndiyo iliweza kubaki. Sasa ukiangalia hapo kwamba ameulizwa swali la kocha akasema tuachie viongozi. Sasa kuna kitu naona hakipo sawa ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa, hasa kwa uongozi, na hii issue imeanza tokea kwenye usajili, tokea usajili wa dirisha kubwa. Mimi nilisemaga kabisa kwamba kuna kitu ndani ya klabu ya Yanga haipo sawa kuanzia kwenye usajili tu. Na kauli ya Abbas Tarimba, mheshimiwa huyu, alizungumza baada ya dabi kwamba kwa msimu huu 2025 2026 Yanga haijafanya sajili zile ambazo zitaweza kutishia au ziliweza kutarajiwa. Kwa hiyo tokea kwenye usajili kwa msimu huu ulivyoweza kuanza, Yanga haijafanya vizuri kabisa, na hiki ndicho ambacho wanastahili kuweza kukipata. Kwa dirisha dogo Simba Sports Club walifanya usajili wa kimya kimya sana, na hii pia nafikiri walijifunza baada ya kila mchezaji wa Simba wakitaka Yanga wanakuwa wanamchukua. Kwa hiyo 95% sajili nyingi sana za Yanga ambazo zimefeli zilikuwa ni wachezaji wa Simba Sports Club. Sasa namna ambavyo unaona kwamba kuna wachezaji ambao Simba waliwataka kutokana na changamoto ya scouting katika vilabu vyetu, basi kama mchezaji A akimhitaji mchezaji A, basi yule team B anaona yule mchezaji A anafaa kwa sababu team A imeweza kumsajili. Kwa hiyo wanascoutiana wenyewe kwa wenyewe. So ukiangalia kauli hii ya Ally Kamwe unaona kabisa kuna namna ambavyo katika klabu ya Yanga haiko sawa, hasa kwenye uongozi. Lakini pia ukiangalia namna ambavyo walikuwa wanalalamika back to back za hizi mechi, kweli Yanga wanacheza back to back, kuna majeraha pia ndani ya klabu yao, pengine tunaweza tukasema hivyo ndio kupelekea. Lakini wakati tunasajili wachezaji wote wanasajiliwa katika kikosi, lazima wacheze. Kwa hiki ambacho kimetokea katika kupata alama tatu katika michezo mitatu, wanastahili kabisa Yanga kuweza kukipata, kwa sababu walikosea tokea usajili wa dirisha kubwa la msimu huu 2025 2026. Hiki ndicho ambacho naweza kusema hapa. Lakini pia kwenye kubadilisha badilisha makocha, Yanga pia walikosea pale. Gamondi nafikiri miongoni mwa watu wengi sana, hata Hersi atajutia, atajutia, atajutia ni kumwacha Gamondi aweze kuondoka katika klabu ya Yanga. Ndio kitu ambacho Hersi anakipitia hivi sasa na klabu yake ya Dar es Salaam Africa. Kocha Gamondi ni miongoni mwa makocha bora kabisa, aliweza kuitengeneza timu kiachilia mbali mapungufu ambayo yapo nje ya uwanja, lakini ndani ya pitch pamoja na ndani ya uwanja kila kitu kilikuwa kiko sawa kabisa. Hiyo ni Ally Kamwe. Sasa nataka tupate nafasi ya kumsikiliza Ambokile chuma cha Mjerumani baada ya huu mchezo kutamatika, alizungumza nini? Tunafahamu kwamba Ambokile ni mtu ambaye amenyoka sana. Kwa hiyo tupate nafasi ya kusikiliza hapa chuma cha Mjerumani, chuma cha Mjerumani Ambokile amezungumza nini?
Mechi imekuwa tamu sana. Mtibwa Sugar yathibitisha kiboko ya vigogo Tanzania. Imepata sare 1-1 na Yanga Afrika, imepata sare 1-1 na Simba, lakini naipongeza Mtibwa Sugar kwa kucheza vizuri mno. Young Africans inapaswa kujilaumu wenyewe kushindwa kutumia nafasi ambazo wamezitengeneza na wachezaji wengi kuonekana abiria kiwanjani. Wana kila sababu ya kujilaumu wao wenyewe kitendo cha kushindwa kutumia nafasi. Mtibwa Sugar ninaipongeza kwa kiwango kikubwa. Hii ni mechi ya pili, mbele ya Simba walitoka nyuma wakaequalize, mbele ya Yanga wakatoka nyuma wakaequalize. Umakini wa kushindwa kutumia nafasi. Mtibwa Sugar imestahili kupata sare ya namna hii, Nidhamu bora ya kucheza. Yanga ina kila sababu ya kujilaumu mara baada ya kupoteza nafasi nyingi mno, na hii ndio maana halisi ya ligi kuwa imekuwa bora sasa. Ligi imekuwa bora sasa. Sio kama kocha wewe hafai, ila ligi imekuwa bora. Ninaipongeza Mtibwa Sugar kwa kazi nzuri sana ambayo wameifanya leo. Wamewasoma Yanga vizuri na hatimaye kuweza kupata matokeo ya sare. Yanga inakwenda kujilaumu yenyewe, nafasi nyingi imepata, imeshindwa kuzitumia. Bila umakini huwezi kushinda mechi, huwezi kushinda mechi. Yanga inajilaumu yenyewe. Tazama hii ilikuwa ni nafasi ya mwisho ya kuweza kuequalize.